To my channel. And also press this bell icon.
Juzi alikufa shekhe moja, anaitwa shekhe nani yule? Shekhe Njuki.
Naam.
Lakini kabla ya kufa alitamka yeye mwenyewe. Kuna watu wananisomea dua mimi nife, na baadaye ikawekwa ile klipu ikaonekana. Wakasema zimesomwa alam tala 2000 au 200, 2000.
Naam.
Alafu zimesomwa sijui sura gani 2000.
Naam.
Kweli shekhe amepata ajali yeye na mke wake. Hili nataka tulizungumze, watu wajue. Jambo la pili tutazungumzia siasa, kwa sababu ni kipindi cha siasa.
Naam.
Hatuwezi kukaa kimya kuona watu wanaharibikiwa, watu wanaharibu dunia, tukasema sisi hatumo. Tumo. Japo kwa mimi na wewe hatutaki cheo chochote, lakini tumo katika siasa na katika nchi. Na ili tuwe na nchi lazima tupate wanasiasa bora watakaofanya kampeni za kistaarabu. Tutalizungumza. Je, Rais Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, nimeona Mange Kimambi ana comment anatoa, na leo nimeona document moja ametoa, anasema hii ni document inaonesha msaidizi wa rais anaitwa waziri alivyotoa. Tunawataja kwa sababu sio sisi, kwamba alitoa pesa kumpa Lugumi mabilioni na mabilioni.
Sawa sawa.
Haya tutataka tuyajadili na tuyazungumze, kwa sababu inaonekana sasa imekuwa sio siasa, imekuwa ni issue ya kutengeneza kama vile chuki na fitna ili mimi nikuchukie. Mfano mimi naweza kuwa nimelala njaa, anakuja mimi mtu asubuhi ananiambia Mwaipopo umelala njaa, wakati Abubakar Kada ndio sababu ya wewe kulala njaa. Kwa nini? Naambia ameiba unga, ameiba mboga, ameiba kitoweo, Sasa kwa akili tu ya kawaida mimi siwezi kuwa salama. Au la, mimi nimeoa mke nimemwacha. Baada ya kumwacha anakuja mtu ananiambia Mwaipopo umeacha mke wako wewe. Ah, mbona bwana Peter ameoa mke wako hapo? Kamuoa mke wako, mke wangu na yeye na tulikuwa tunajua sisi ndio alikuwa anatembea na mkeo. Hivi kwa akili ya kawaida unajenga nini pale? Uadui.
Bila shaka.
Ili tutajadili. Na la tatu ni kwamba sisi tunafanya huduma ya kuuza mafuta haya. Nataka na leo uyaguse.
Naam.
Haya mafuta Mwenyezi Mungu ameyataja katika Qur'ani sura Nuru, sura 24 35, akasema ni nuru juu ya nuru. Na alhamdulillah watu wengi wamekuwa wakipona.
Naam.
Na watu wengi wana maradhi ya kishetani na ya kijini, na watu wanalogwa. Wanalogwa kabisa na wanaathirika. Haya mafuta mtu akiyataka ni shilingi 20,000 tumesema.
Naam.
Na tunapatikana Magomeni Kagera, petrol station ya Oilcom. Mtu yote akitutaka akifika hapo anatupigia simu. Namba yetu ya simu ni hiyo kwenye simu yako, ni 0756 36 19 06. Sasa dalili za mtu mwenye shetani tutazieleza mbele. Kama wanavyosema wanavioni na wasomi wote wa tiba, ni maumivu makali sana ya kichwa kisichotibika, miguu kuwa inawaka moto, kusikia vitu vinatembea mwilini, mwili kuwa una moto mkali sana, kuwa na hasira sana, kutamani kuacha au kuachwa bila sababu, kuota unaingiliwa. Lakini kabla sijamkaribisha Kada niseme kitu kimoja. Nimekuwa na kwa kweli nakuwa paka inaudhi. Mimi ni binadamu, sio malaika.
Naam.
Kuna watu nawaeleza kwamba jamani, hii simu mnayoitumia kupiga kwangu na mwingine anahitaji. Ninapotoa maelekezo mikoani, mafuta haya tunawatumia watu. Kama ni Ulaya tunamtumia mtu, lakini mtu utakuta hajajipanga, hajakuwa tayari kupata huduma, kama shehe nataka unieleze au mafuta yanatibu nini na nini. Sasa kweli jamani, kuna tiba hivyo? Ni sawa wewe umekaa nyumbani unamuuliza imamu msikitini, imamu, nikisali huo msikiti naweza nikaenda peponi? Sasa haya, ni shida tu. Mwingine anakuelezea nilikuwa nataka nijue tu. Wewe unapotaka kujua na mwenzako anatumia simu hii ambaye yuko hapa anahitaji tiba. Kwa hiyo tubadilike Watanzania wenzangu mlioko ndani ya nchi na nje ya nchi. Mtakuwa mnatuita tabia mbaya tu wakali na nini, lakini nyinyi wenyewe mnashindwa namna ya kufunguka na namna ya kujua unapokwenda kutibiwa. Mahospitali mnakwenda, mnatibiwa, lakini hakuna mtu anaweza kwenda hospitali akamwona daktari. Daktari, nimekuja kukuona tu nishuhudie kwamba unatibu. Au unampigia simu daktari unamwambia daktari, nataka nijue wewe, nasikia ni daktari bingwa wa macho hivi nikija jicho langu unaweza kalitoa alafu kalirudisha? Sasa Kada Sheikh, nataka sasa tuanze.
Naam.
Tunaanza na nini? Na uchawi.
Naam.
Watu walimsomea Sheikh Njuki kwamba afe na kweli amekufa. Je, ndio kazi ya Uislamu kuua watu au huo ni uchawi au ni kadari ya Mungu? Abubakar Kada.
Kwanza kabla tujaanza vizuri, labda niwe na definition ya neno uchawi. Neno uchawi ni maneno mawili ya Kiswahili.
Ndio.
Neno mcha na neno wi. Ni sawasawa na kusema mcha Mungu, ni maneno mawili.
Ndio.
Neno mcha na neno Mungu. Kwa hiyo ukisema neno mchawi, maana yake ni mwenye kufanya uovu.
Uchawi ni mwenye kufanya uovu.
Ni mtu mwenye kufanya uovu kwa njia ya siri. Kwa maana kwamba definition au fasiri ya neno uchawi maana yake ni kuhamisha madhara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Hiyo ndio maana halisi ya neno uchawi. Sasa wale ambao wanasema wamefanya dua, ile sio dua,
Ile sio dua.
ule ni uchawi, kwa sababu wakati wanafanya hilo, mimi nimebadilika kuona hiyo klipu, chini kulikuwa kuna talasimu.
Taratibu ni nini? Hebu waambie kwa Kiswahili.
Talasimu ni karatasi fulani ambayo huandikwa namba, na katika lugha ya Kiarabu kila herufi na namba. Kwa hiyo inatumika code number. Eleweni vizuri, inatumika code number kwa maana kila herufi inakuwa na namba yake. Kwa hiyo mtu andika jina lako na jina la mama yako, anafanya hesabu zao. Wakishafanya hesabu zao wanatuma ile. Na unaposema talasimu, muelewe vizuri, Kizungu tunasema telephone.
Okay.
Tele maana yake ndo tala, simu ndio foni.
Okay.
Kwa nini talasimu? Ile nyota na reli katikati namba, hiyo ndio talasimu. Talasimu yote lazima iwe na nyota, namba katikati, mwisho reli, na michoro mingine ya ajabu ajabu ambayo ni ya majini, ili kuweza kubeba ule uchawi kwenda kupeleka madhara kwa yule anayekusudiwa. Sasa kama atatajwa Mungu lakini ndani yake kuna mazingira ya uchawi, Mungu ametajwa tu. Sasa hata mchawi anamwamini Mungu, anamtaja Mungu ili afanikiwe katika ubaya wake.
Kwa hiyo Mungu anatajwa kama mwamvuli tu wa kujifichia.
Kwa hiyo Mungu anatajwa tu kama mwavuli wa kufanyeje? Wa kujificha uovu. Na hii inamaanisha nini Mwaipopo? Kwani wachawi msikitini hawaji?
Wanasali wengi
Na wanaswali wanamtaja Mungu, lakini lengo lao ni nini?
ni kudhura.
Watu waone ni wema, lakini kumbe wao wameficha nini? Uchawi wao. Uchawi ni siri.
Ya.
Kwa hiyo hata kama watasema wanafanya dua, wanamtaja Mungu, ni uongo. Kwani Ibilisi hamtaji Mungu?
Anamtaja,
Wale wanafiki walioko Madina ambao walikuwa hawamtaki mtume walikuwa hawamtaji Mungu?
wanamtaja.
Kila mtu anamtaja Mungu na kila mtu anamjua Mungu, lakini kiukweli tuseme ule ni uchawi ambao hauna shaka, na bila shaka waliofanya vile wanatakiwa walete toba kubwa, kwa sababu dhambi ya kumuua Muislamu kama nilivyosema Qurani, hukumu yake ni kwenda motoni.
Subhanallah.
Mtume anasema man qatala mu'minan mutaammidan fajazauhu jahannam, mwenye kumuua Muislamu kwa makusudi malipo yake ni kwenda katika moto wa jahannam.
Jamani, mmesikia maneno hayo, sio ya kwake, ya Mungu. Kasema Mungu amesema, sio Kada nimesema.
Na
Mungu kasema. Kwa hiyo msigeuze geuze maneno hayo, mseme Bwana Abubakar Kada. Sasa watu wanasema hiyo ndio kazi ya Uislamu. Je, hiyo ndio kazi kweli ya Uislamu?
Uislamu hauhusiki, japokuwa Uislamu umezungumzia uchawi, lakini kwa muktadha kwamba mtu atakayefanya uchawi akhera hapati chochote. Ni surati Bakara kuanzia aya 100 mpaka aya 103. Mungu ametaja asili ya uchawi kwamba uchawi uliteremshwa katika mji unaoitwa Babeli, kilomita 90 sasa hivi kusini mwa mji wa Baghdadi. Uchawi uliteremshwa na malaika wawili wanaita Haruta na Maruta, wakawa wanafundisha watu, lakini kama mtihani, wakawaambia fala takfuru, basi msikufuru. Kwa hiyo mtu akifanya uchawi anakuwa kafiri hata kama ana jina la Kiislamu.
Ni kafiri.
Na Mungu akasema wayataalamuna ma yadhurruhum wala yanfauhum, watu wakajifundisha mambo yenye madhara. Kumbe uchawi tunapata nani? Jambo la kwanza, uchawi una madhara. Kwa hiyo kilichofanyika pale ni madhara ya kumdhuru shekhe. Kwa hiyo kama jina litatumika kwamba amemtaja Mungu, tusome Qurani ya Mungu, ile Qurani zuga shekhe,
Wana mambo yao pembeni.
uchawi.
Na je, Qur'ani inaweza kaua mtu ikisomwa?
Qurani haiui, ila mashetani wanaua.
Qur'ani haiui, mashetani anaua.
Kama vile mtu anavyoweza kumpiga mtu kisu akamuua, na mashetani hutumwa wakatekeleza waliotumwa kufanya, wanaua kabisa, wala ina shaka.
Okay.
Baadhi ya watu wanasema Bwana Mwaipopo, msilalamike sana, hiyo ni kadari ya Mungu. Hii ni kweli, ni kadari.
Kadari maana yake ni sawa kwamba mtu akifa Mungu amekadiria afe, lakini hiyo sasa ni kwa mujibu wa tauhidi. Yaani mfano wake Omar alimkamata mwizi, ili uelewe vizuri. Omar alimkamata mwizi akamwambia kwa hukumu ya Kiislamu tunakukata mkono. Yule mwizi akasema nimeandikiwa niibe, kwa nini unanikata mkono? Omar akasema kweli umeandikiwa uibe, lakini tunapokukata mkono pia umeandikiwa ukatwe mkono.
Kama ni kadari na kukatwa mkono kwako.
Ehe, kwa hiyo ni kadari juu ya kadari.
Kadari.
Kwa hiyo Mungu alijua kwamba yule atakufa, lakini kitendo cha wewe kupanga na kunuia kuja kumkusudia kumdhuru mwenzako ndio kinachochukuliwa kile. Wewe umetekeleza kile kitendo cha kwenda kuua, unaingia katika makosa. Huchomoki. Yaani mfano wake ni hivi, waliotaka kumuua nani? Walioua mitume wa Mungu, kwani Mungu si alikuwepo?
Naam. Ndio.
Lakini Mungu aliwaacha wafanye.
Kwa na wao tuseme ni kadari, tendo lile limemridhisha Mungu.
Alijamridhisha. Unapochukua mwanamke ukaenda gesti, Mungu anakuacha uzini, wala hazuii nani mashini yako isifanye kazi. Anaacha ufanye, ndio idhini ya Mungu hiyo, ili baadaye akakupeleke motoni.
Ima shakila kafura.
Wa ima. Kwa hiyo unaweza kusema Mungu bwana ndo kaua, hapana. Wewe pia umefanya. Kwa hiyo tunasema hivi kisheria kwamba uchawi, wewe maadamu umekusudia kumfanyia mtu ukafanya ule ubaya, basi umetumia ubaya, unahukumiwa.
Okay.
Mfano uchawi ni sawa na kisu. Kisu ukikatia nyanya kuna ubaya gani?
Hakina ubaya.
Lakini umeenda kumchoma mtu, huwezi kusema bwana mimi sina makosa. Kweli wakati wake kuchoma nani umefika, lakini wewe pia unalaumiwa. Ndio maana Yesu alimwambia Yuda, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Yesu akasema ni afadhali usingelizaliwa wewe kwa kufanya kitendo hichi.
Laana kubwa sana hiyo.
Ehe. Sasa uweze kusema na, lakini Biblia inasema iliandikwa kwamba atasalitiwa atakufa, lakini yule alisababisha kile kitendo je?
Ni yule, na ndio maana Biblia inasema Yuda akisha kuingiwa na shetani.
Umeona sasa
Kwa hiyo kazi ya usaliti, ya uchawi, ya uuaji ni kazi ya shetani, sio ya Mungu.
Lazima shetani abebe ile. Ndio maana umeona katika kile walichokuwa nikifanya pale kuna talasimu wameweka pale, wame michoro yao ile ya kutuma majini kwenda kusababisha madhara na kuwadhuru watu.
Subhanallah.
Hii ndio tafsiri halisi ya uchawi. Kwa maana kwamba tukisema uchawi kitaalamu, usitegemea hata mtu amevaa kaniki aje amevaa kaniki. Hata hospitalini mtu akichukua sindano ya sumu akamchoma mtu kwa njia ya siri, yule mtu akadhurika, huu ni uchawi.
Naam, kwa sababu
Kwa sababu uchawi maana yake ni kuhamisha madhara kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa njia ya siri na kumdhuru mtu. Huo ni uchawi shekhe. Iwe amefanya hospitalini, iwe mtu akavaa kaniki, iwe kavaa majani, iwe amechukua karatasi akaweka chini akaandika mambo anajua wenyewe, lakini tumesikia wanavyonuia kwamba namnuia fulani bini fulani.
tena wamemtaja kabisa kwa jina.
Umeona eh? Na Mungu anasema innamal a'malu binniyati. Mtume anasema jambo lolote mtu analifanya kwa ajili ya nia yake.
Nini?
Wa innama likulli mri'i ma nawa, na kila jambo mtu atalipwa kadiri alivyonuia. Si umejikomiti mwenyewe na kutuma wewe, nenda kamdhuru fulani, shekhe hapo uchomoki mbele ya Mwenyezi Mungu, lazima ukajibu. Na shekhe wana dhambi ya kuua. Na Mungu shekhe labda watubu, ujue Mungu alivyo kama binadamu. Mtu anaweza kusababisha madhara akamuua mtu, lakini baadaye akitubia Mungu atamsamehe.
Huyo ndiye Mwenyezi Mungu.
Ndio Mungu huyo Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sisi tunasema hivi, wale waliofanya kitendo hichi bado nafasi wanayo ya kutubia, na waache. Waache kabisa tabia hii.
Jamani, waliofanya mauaji ya shekhe wanao sababu ya kutubia, waache mara moja, vinginevyo kesho kwa Mungu atakiona kilichomtoa kanga manyoya ya shingo.
Bila shaka Mungu hawezi kumwacha mtu.
Azuri. Mafuta haya watu wengi wamekuwa wakihusisha na ushirikina.
Na
Je, tuamini ya kwao, tuamini Qur'ani inavyotuelekeza?
kwanza hao wanaposema ushirikina, pengine neno shiriki hawajui. Shiriki maana yake ni kumfanya Mungu asiyekuwa Mungu, hiyo ndio shiriki.
Naam.
Unaposema la ilaha illa Allah, hakuna Mungu isipokuwa Mungu mmoja. Wahdahu, yuko peke yake, la sharika lahu, hana Mungu mwingine.
Hana mshirika.
Kwa hiyo shiriki ni kufanya Mungu mwingine asiyekuwa Allah, ndio shiriki. Sasa ili mafuta haya yawe ushirikina, ni mpaka wewe mwenyewe uamini ya mafuta ni Mungu,
Naam.
kwamba haya yanaponya yenyewe bila nguvu za Mungu, inakuwa ni ushirikina. Sasa na wewe ukimeza aspirini ukaamini kwamba ile aspirini ndio inaponya, kwamba sio Mungu, ni ushirikina pia.
Ndio.
Lakini kama unatumia kama dawa, hii inakuwa ni asbabu. Shekhe, hiyo sio ushirikina. Uwezekane wewe unaumwa na kichwa alafu sema Mungu niponye, Mungu akuponye shekhe. Yaani shekhe Mwaipopo sasa na mtu unamshipa, unaburuza mpaka chini. Badala uende ukafanywa operesheni, wewe unaenda kufanywa rukia upone mshipa, shehe utakufa.
Utakufa kweli na motoni utakwenda.
Kwa sababu umekosea utaratibu na motoni utakwenda.
Na umejiua.
Umeona? Ila kama una matatizo ya mashetani, una matatizo ya uchawi, ndio kazi ya mafuta. Changanya kwenye maji, kunywa. Au jipake nani asubuhi na jioni, unapona.
Paka mafuta asubuhi na jioni.
Kwa mfano una ugonjwa wa husuda, hasadi,
Na hii ndio inatuumiza sana.
kijicho. Maana kuna watu shekhe wana matatizo, akimwangalia hata mtoto anaweza akaumwa.
Ni kweli sana.
Shekhe, kuna watu wabaya sana. Akimuona mtoto anamshika kichwa, mwana huyu mtoto mashallah mzuri, na asemi mashallah, anamgusa mtoto anaumwa, anaporomoka. Sasa hii ni husuda. Na Mungu anasema kula a'udhu birabbil falaq. Ametuambia tujikinge. Na hii ni siri kubwa. Kama utajikinga kwa mafuta haya na ukasoma sura hizi mbili, kula a'udhu birabbil falaq na kula a'udhu birabbin nasi, shekhe umefanya jambo kubwa, lakini huna haja ya kufanya.
Sasa kama anayepaka ni Mkristo, kama ni Mkristo atajuaje hiyo sura?
Ndio maana nikasema yamesomewa tayari. Umeona maneno haya?
Na ni mtu uliobarikiwa na Mungu yeye mwenyewe.
Yamebarikiwa na Mungu mafuta haya katika surati Nur, na kuna aya maalum Mungu asema watini wa zaituni wa turi sinina wa hadha albaladi alamin. Hii miti Mungu ameiapia kwa kiapo, ina siri kubwa sana.
Labda kidogo Shekada, watu wengi wanataka kujua, napigiwa simu nyingi ndani na nje.
Naam. Naam. Naam.
Haya mafuta wengi wanakwenda madukani kununua zeituni, wanasema ni zeituni, lakini ile labda kwa faida, kwa kuwafahamisha wasikilizaji, ile sio zeituni.
Naam. Naam. Naam.
Ile kweli imefanyishwa na zeituni, olive oil, lakini ni daraja la mwisho ambayo inatengenezwa Spain na Italy.
Sawa sawa sawa. Naam.
Na iangalie kwenye debe lile kubwa 5 liter au 4 liters, pembeni pale kuna alama ya mafuta ya alizeti.
Naam, naam, naam.
Kwa maana nzima ile imechanganywa na imechanganywa zeituni na mafuta ya alizeti.
Naam.
Tena ni yale makapi na mashudu yale ya daraja la mwisho ndio yametengenezwa yanapatikana mafuta.
Naam, naam, naam.
Kwa hiyo yale sio tiba, yale ni chakula, ila kwa kukosa sasa watu wanalazimika kuchukua yale kuambia watu kuwa ni tiba. Sivunji biashara ya watu, hii ni huduma, sio biashara. Kwa hiyo una hiari ya kuchagua kwenda kokote au kununua chochote, na mimi hii sio biashara. Mungu anasema shehe, sisi ni customer wako. Wewe hii sio biashara, hii ni huduma.
Ni kweli, ni kweli.
Na ndio maana mtu anakuja hapa na mashetani, ametibiwa, amechinja ng'ombe kaburi miaka hata 10. Wallahi Mungu ni shahidi, namtoa bure hapa wala alipi. Anacholipia ni kununua mafuta haya tu, shilingi 20,000.
Naam, naam.
Sasa wengine wanafikiri ukitaja sheria anataka aje, yani atie huruma akiwa mmogo wa kujitibu, anataka achukue chupa moja watumie watu wawili. Hapana. Nieleze tatizo lako, mimi ndio nitakaye kupangia.
Alafu Sheikh Mwaipopo, labda mimi nitoe siri, lakini Mwaipopo hataki kusema kwamba Yesu aliye kuchukua matope, akatemea mate, akakoroga, akampaka kipofu, akamwambia kanawe pale, kipofu akaenda akapona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo hizi dawa hutolewa kwa karama vile vile.
Na.
Si kila mtu anatoa kama hivi Yesu alivyomponya yule kipofu. Wewe koroga matope mpaka mtu kama atapona.
Utambue mzee umechanganyikiwa, unanipaka matope.
Sasa haya si mafuta tu kwa maana ya mafuta. Kwanza yamefanyiwa visomo vya kitaalamu, lakini hayajachakachuliwa vile vile na visomo vilivyofanyika hapa, na ndio maana watu wanayanunua.
Na. Na.
Hivi unafikiri kwa mafuta ya kawaida kila mtu angeenda dukani akachukua?
Hii ni zeti zeituni inatoka Palestina.
Ni ile yenyewe,
Ni miti yenyewe ambayo Mungu ameikadiria ifanye kazi hiyo.
na imefanyiwa kazi kubwa na mashehe, na ndio maana inakuwa ni tofauti na mafuta yote mengine.
Shekad.
Na hili ni jambo zuri. Na kwanza dini haitaki mambo ya ghushi shehe.
Na dini haitaki kuishi.
Usichukue mafuta ya ambayo si sahihi ukawapatia watu, shekhe, utakuwa unakosea sana.
Hebu naomba simu kidogo.
Na hivyo watu wengi hufanya hivyo.
Ndio.
Na mimi niseme hili kwamba katika hili mimi ningesema natetea, lakini sitetei, kwa maana kwamba mimi mwenyewe ni shahidi na ninaona jinsi Mwaipopo anavyofanyia kazi mafuta haya na visomo vinavyofanyika hapa juu ya haya mafuta ni vikubwa mno. Sasa na wengi waliotumia haya mafuta wameona mabadiliko makubwa, na ndio maana mpaka sasa hivi shekhe anaendelea kutoa mafuta. Ingekuwa shekhe hayana athari wala matokeo mazuri, watu wasingekuendelea kuchukua shekhe.
Sasa labda niseme kitu kimoja kada.
Naam.
Hapa ninayo barua hapa.
Naam.
Hii ni klipu ambayo imetangazwa, imesambazwa Kigogo, Instagram.
Naam.
Kuna kila sababu Waziri Rajabu Salum kuwekwa jela, huyu ni adui wa Tanzania.
Naam.
Huyo mtu anemtaja hapa mimi simjui, I don't know.
Naam, naam.
Lakini imegongogongwa mihuri, inasambazwa na kina Mange Kimambi na wadau wa mitandao, wanasema kwamba hii ni kazi inayofanywa Na wasaidizi wa rais na rais anabariki pesa ya nchi isambazwe.
Naam. Naam.
Lakini hebu tueleze kweli huu ndio utaratibu? Kama kweli una document hizi, unazo document kwanza tu, la kwanza wamezipataje hawa watu? Ina maana ndani ya Ikulu au kuna watu wako na rais ambao sio waadilifu, sio waaminifu.
Naam.
La kwanza. La pili, kama tuseme ni kwamba huyu anayesambaza hizi barua, je, huu ndio utaratibu? Mfano mimi nijue kwamba kada ni mwizi, Mungu akulinde na wizi.
Naam, naam.
Kazi yangu mimi ni kuwa na kunadi misikitini na kwa Watanzania na mitandaoni, au kupeleka ushahidi huu kwenye vyombo husika ili vyombo vichukue hatua yake.
Ni kupeleka kwenye vyombo husika.
Sasa kama ni kweli vyombo vipo husika, kuna sababu gani ya kuposti mitandaoni habari kama hizi? Tunajenga nini? Hebu tueleze.
Kwanza niseme hivi, serikali huwa ikitolewa document kama ni ya serikali mpaka serikali wathibitishe kwamba hiyo karatasi ni yetu, au serikali hukanusha.
Na
Kwa hiyo hata hii bado haijathibitishwa kwamba ni ya serikali.
ndio
Na kumekuwa na nyaraka nyingi kwenye mitandao na inaonekana kwamba serikali imesema kitu kadha kadha, lakini baadaye serikali inatokea inasema sio ya karatasi yetu.
zikasahihishwa.
Kwa hiyo Mange Kimambi ni muhuni. Hawa ni watu wahuni na genge lao lote ni la watu wahuni na matapeli, na ndio wanakusudia kuchafua sura ya nchi. Kwa sababu gani? Na ndio maana tunasema waende bungeni. Ukisusia uchaguzi, ukakaa nje ya mfumo wa serikali.